This is a very beautiful story of David.
Hii ni habari nzuri sana ya Daudi alipokuwa kwenye taabu.
When he was in trouble, hallelujah. When he was in trouble, David was in trouble.
Haleluya! Alipokuwa kwenye taabu, Daudi alikuwa kwenye taabu.
So please stop beating yourself hard.
Basi tafadhali wacha kujiumiza.
You are not the first one to be in that trouble.
Wewe sio wa kwanza kuwa kwenye shida.
People have been in trouble, and people will always be in trouble.
Watu wamekuwa kwenye taabu na watu daima watakuwa kwenye taabu.
That's why the Bible says, many are the troubles of the righteous, but God will deliver us from all.
Ndio maana Biblia inasema mateso ya wenye haki mengi, lakini Bwana atawakomboa na yote.
David was in trouble.
Daudi alikuwa kwenye taabu.
It is a long story.
Ni hadithi ndefu
I urge you to go and read, because time cannot permit me to be able to unveil everything.
na kusi uende ukaisoma, maana muda hauwezi kuniruhusu nikafunue kila kitu,
But I want to say David was in trouble.
lakini nataka niseme Daudi alikuwa kwenye shida, na Biblia inasema waliporudi na kila kitu kimetwaliwa, wake wamechukuliwa, watoto wao wamechukuliwa.
And the Bible says, when they came back and everything had been taken, their wives had been taken, their children had been taken. The Bible says everybody was so bitter.
Biblia inasema kila mtu alikuwa na uchungu sana.
Trouble sometimes has a capacity of building bitterness.
Shida wakati mwingine ina uwezo wa kuleta uchungu.
Trouble can build anger.
Shida inaweza kuleta hasira.
Trouble can build rejection.
Shida inaweza kuleta kukataliwa.
Trouble can build negativity.
Shida inaweza kujenga kinyume.
And so the Bible says, these men, they were angry against David.
Na basi Biblia inasema huwa hao watu wakamkasirikia Daudi
And they wanted to stone him.
na wakataka wampige mawe,
And they forgot even David was in that trouble.
na wakasahau kwamba Daudi alikuwa kwenye hiyo shida pia,
Because even the wives of David had already been taken.
maana hata wake wa Daudi pia walikuwa wametwaliwa, watoto wake pia walikuwa wametwaliwa.
His children had already been taken. Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu, katika majira haya tunayopitia hatuna wa kulaumu, hatustahili kulaumu watu.
In this season that you have gone through, you don't have anybody to blame. You don't have to blame people. Don't go complaining about people.
Usiende ukilaumu watu, usilalamike juu ya uongozi wa kanisa, usilalamike juu ya mtu.
Don't complain about church leadership. Don't complain about somebody. No.
La, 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 la.
No. This is what we call trouble.
Hii ndio tunaita shida.
It has happened to everybody. It has unveiled to everybody.
Imemtendekea kila mtu, imejifunua kwa kila mtu.
Don't say, oh, they never came.
Usiseme hoa hawakuja, hoa hawakupiga simu.
Oh, they never called. Who called the pastor?
Nani aliyempigia mchungaji?
Who called the leaders?
Nani aliyepigia viongozi simu?
Who called the deacons?
Nani aliyepigia mashemasi?
We are in trouble, all of us.
Tuko kwenye shida sote,
There is nobody to blame.
hakuna wa kulaumu.
Stop blaming anybody.
Koma kulaumu yeyote katika majira haya ya korona.
In this corona season, it is my humble prayer.
Ni ombi langu la unyenyekevu, hauna wa kulaumu, hauna wa kuweza kuongea kinyume naye.
You have nobody to blame. You have nobody to speak against. We all found ourselves there.
Sote tulijipata pale na kila mtu amepata sehemu yake, kila mtu amepitia sarakasi yake.
And everybody has had their portion. Everybody has gone through their drama. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible says, David, when he was so much in distress, he turned to God.
Na Biblia inasema Daudi alipozidiwa katika dhiki akamgeukia Mungu, akamgeukia Mungu.
He turned to God. I've come to say to somebody, learn to turn to God.
Nimekuja kumwambia mtu, jifundishe kumgeukia Mungu.
May you learn to turn to God.
Hebu jifundishe kumgeukia Mungu.
Whatever comes your way, may you learn to turn to God.
Chochote kinachokuja njiani mwako, jifundishe kumgeukia Mungu.
Whatever happens, may you learn to turn to God.
Chochote kinachotendeka, jifundishe kumgeukia Mungu.
Don't turn to men. Men will stone you.
Usigeukie watu, watu watakupiga mawe.
They wanted to stone David. Don't turn to men.
Walitaka kupiga Daudi mawe.
Men will stone you.
Usigeukie watu, watu watakupiga mawe, watu watakukataa, watu watakuacha.
Men will reject you. Men will leave you. My advice today, learn to turn to God.
Ushauri wangu leo, jifundishe kumgeukia Mungu, jifundishe kumgeukia Mungu.
Learn to turn to God. When everything is dark, when everything has no meaning, please, my brother, please, my sister, teach yourself to turn to God.
Wakati kila kitu kinapoisha, kila kitu kinapokosa maana, tafadhali ndugu yangu, tafadhali dada yangu, basi jifundishe kumgeukia Mungu.
Don't look for scapegoats.
Usitafute mahali pa kukwepea, usitafute watu wa kulaumu.
Don't look for people to blame. Who can you blame for corona?
Je, utalaumu nani kwa ajili ya korona?
We went through trouble, all of us.
Tulipitia shida sote.
Your pastor needed to be encouraged.
Mchungaji wako alihitaji kutiwa moyo, pia nao walihitaji kutiwa moyo, washirika walihitaji kutiwa moyo, kila mtu alihitaji kufanyiwa kitu.
You also needed to be encouraged. The members needed to be encouraged. Everybody needed to do something. Do you know what David did?
Je, unajua kile Daudi alifanya alipojipata kwenye shida?
When he found himself in trouble, he encouraged himself in the Lord.
Alijitia moyo yeye mwenyewe katika Bwana.
I've come to say to somebody, may you encourage yourself.
Nimekuja kumwambia mtu, hebu kajitie moyo, kajitie moyo.
May you encourage yourself. I'm speaking to people who have gone through drama, who have gone through hell.
Naongea na watu, mmepitia sarakasi, mmepitia kuzimu, biashara zimeanguka, kila kitu kimeanguka, watoto wetu wanateseka, ndoa zinateseka, mambo hayako sawa.
Businesses are falling. Everything has fallen. Our children are suffering. Marriages are suffering. Things are not right. But today,
Lakini leo, kwa jina la Yesu, hebu kajifundishe kumgeukia Mungu, kajifundishe kumgeukia Mungu.
in the name of Jesus, may you learn to turn to God. May you learn to turn to God. Your husband may not have the answer.
Mumeo huenda asiwe na jibu, mchungaji wako huenda asiwe na jibu, viongozi wako huenda asiwe na jibu, lakini ukimgeukia Mungu.
Your pastor may not have the answer. Your leaders may not have the answer. But if you turn to God, David Everybody was against.
Daudi, kila mtu akawa kinyume nao, hakujua la kufanya.
He didn't know what to do. The people he had gone with, and even his family had already been taken.
Watu waliokuwa wameenda nao na hata jamii yake pia imetwaliwa,
They were against him.
wakawa kinyume nao.
And so the Bible says, he turned to God and he asked God, God, through the priest, God, if I decide,
Basi Biblia inasema akamgeukia Mungu na akamuuliza Mungu kupitia kuhani, je, Mungu, je, nikiamua?
David said, he inquired from the Lord, saying, shall I pursue the troops?
Daudi akasema, akauliza kwa Bwana akasema, je, nikifuata jeshi hili nitawapata?
Shall I overtake them? And he answered him, pursue, for thou shalt surely overtake them, and without fail recover all.
Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote.
He inquired from the Lord, and he asked God, you can see what is happening.
Aliweza kumuuliza Bwana na akamuuliza Bwana, unaweza kuona kinachotendeka, mambo si mazuri, lakini nataka nikuulize Bwana, je, naweza kufuatilia?
Things are not good. But I want to ask you, Lord, can I pursue? Can I pursue?
Je, naweza kufuata?
Can I follow?
Je, naweza kufuata?
Can I just pursue?
Je, naweza kufuata?
And the Lord said,
Na Bwana akasema, ndiyo.
yes. He answered and said, pursue, pursue.
Akajibu akasema, fuata, fuata.
When you begin pursuing, you shall recover.
Unapoanza kufuata utapata.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In this season of pandemic, I've come to encourage somebody.
Katika majira haya ya janga, nimekuja kutia mtu moyo, badala ya kulalamika, hebu kainuke na uanze kufuatilia.
Instead of complaining, may you rise up and start pursuing. May you rise up and start pursuing.
Inuka, anza kufuatilia.
May you rise up and start working.
Inuka, anza kufanya kazi.
May you rise up and start doing something.
Inuka, anza kufanya kitu.
May you rise up and begin doing something.
Inuka na uanze kufanya kitu.
Don't complain.
Usilalamike, la.
No. Don't cry.
Usilie, la.
No. Rise up from where you are.
Inuka kutoka mahali ulipo.
Rise up from your weakness.
Inuka kutoka kwa udhaifu wako.
Rise up from that poverty.
Inuka kutoka kwa umaskini.
Rise up and begin building.
Inuka na uanze kujenga.
Begin building.
Anza kujenga.
Maybe everything went down.
Pengine kila kitu kiliporomoka, unaweza kujenga.
You can build. You can build.
Unaweza kujenga.
You can build.
Unaweza kujenga.
Hallelujah. Maybe everything fell down.
Haleluya. Pengine kila kitu kiliporomoka, unaweza kujenga.
You can build. I'm calling for builders in this season.
Naitisha wajenzi katika majira haya.
May God give you capacity.
Bwana akupatie uwezo, Mungu akupe nguvu za kuanza kujenga, za kuanza kujenga, za kuanza kujenga.
May God give you power to start building, to begin building, to begin building. Your career went down.
Taaluma yako iliporomoka, unaweza kujenga.
You can build. Your business went down.
Biashara yako iliporomoka, unaweza jenga.
You can build. Your family was attacked.
Jamii yako ikavamiwa, unaweza jenga.
You can build. Your ministry was attacked.
Huduma yako ilivamiwa, unaweza kujenga.
You can build. Today, in the name of Jesus, receive capacity.
Leo kwa jina la Yesu, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea nguvu za kujenga.
Receive capacity. Receive power to build. We cannot look back.
Hatuwezi kuangalia nyuma, hatuwezi kuangalia nyuma.
We cannot look back. No.
La, tuliomba neema, tunaomba neema kuanzia mahali tulipo, tuinuka kutoka mahali tulipo na tuanze kujenga, tuanze kujenga, tuanze kujenga.
We ask for grace. We ask for grace to start from where we are, to rise from where we are, and begin building. And begin building. Begin building. Build your spiritual life.
Jenga maisha yako ya kiroho.
Some of us, the spiritual life went off.
Baadhi yetu maisha yetu ya kiroho yalizima, watu waliporomoka, walikuwa hawaji kanisani, walikuwa hawafanyi lolote, walikuwa hawasomi neno.
People went down. They were not coming to church. They were not doing anything. They were not reading the word. Start building your spiritual life.
Anza kujenga maisha yako ya kiroho.
Your family was in a mess.
Jamii yako ikawa imesambaratika, anza kuijenga upya.
Begin building again. Hallelujah. When Nehemiah got the news that the wall has fallen down, he did not begin complaining.
Haleluya! Wakati Nehemia alipopata taarifa kwamba ukuta umeanguka, hakuanza kulalamika, la, alisema ni aibu kubwa, lakini ninaenda kujenga.
No, he said, it's a great shame, but I am going to build. Hallelujah. We have gone through everything.
Haleluya!
We have gone through pain.
Tumepitia mambo mengi, tumepitia uchungu, tumepitia hasara, tumepoteza vingi.
We have gone through loss. We have lost a lot. Don't look at what you have lost.
Usiangalie kile ambacho umepoteza, hebu kapate neema, kapokee neema, kapokee neema kuanzia kujenga, kuanza kujenga kwa jina la Yesu.
May you get grace. May you receive grace. May you receive grace to begin building. To begin building in the name of Jesus. And David was told, if you
Na Daudi
Am I speaking to someone?
Je, naongea na mtu?
The glory that is coming is more.
Utukufu unaokuja ni zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm speaking about emerging from the pandemic and moving to your next level.
Naongea juu ya kutoka katika janga na kwenda kiwango chingine.
And I want to say,
Nataka kusema
the next level requires a personal determination.
kiwango chingine kinahitaji juhudi za mtu binafsi.
It requires a personal determination.
Kinahitaji juhudi za mtu binafsi.
It requires a lot of tenacity.
Kinahitaji uwezo mwingi.
It requires a lot of resilience.
Kinahitaji juhudi nyingi.
It requires a lot of perseverance.
Kinahitaji kuvumilia kwingi.
If you are going to build, it's not easy.
Ikiwa utajenga, sio rahisi, si utembezi katika paa.
It's not a walk in the park. It will take a lot of determination. It will take a lot of tenacity.
Itagharimu juhudi nyingi, itagharimu nguvu nyingi, itagharimu juhudi nyingi,
It will take a lot of resilience. And you will have to persevere and learn to endure.
nawe itabidi uvumilie na ukajifundisha kustahimili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe, haleluya.
Hallelujah. David pursued because he built his tenacity.
Daudi akafuatilia kwa kuwa alijenga uwezo wake, alikuwa amejihudia sana, akasema nitafuatilia, na Biblia inasema akafuatilia na akapata tena.
He was so determined. He said, I'm going to pursue. And the Bible says he pursued and he recovered. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today, my sisters, my brothers, don't hold your past in the expense of your future.
Leo ndugu zangu, dada zangu, msishikilie kale yenu kwa gharama ya siku za usoni.
Don't hold your past in the expense of the future.
Usishikilie kale yako kwa gharama ya kesho yako.
The past has gone. It has nothing new to teach us.
Kale imepita, haina kitu kipya cha kutufundisha, tayari shatufundisha.
It has already taught us. Oh, hallelujah. I'm saying the past has gone.
Haleluya! Nasema ya kale shapita, haina kipya cha kutufundisha, tayari shatufundisha.
It has nothing new to teach us. It has already taught us. So don't hold on to your past
Basi usishikilie kale yako kwa gharama ya kesho yako.
in the expense of the future. Learn to let go.
Jifundishe kuachilia, jifundishe kuachilia, jifundishe kuachilia
Learn to let go. Learn to let go. I'm giving you some qualities that will enable you come out of this pandemic
na kufundisha timu ambazo zitakuwezesha kutoka katika janga hili na ukatoka kuwa mshindi.
and emerge victorious. Learn to let go.
Jifundishe kuachilia.
There are some people that will leave.
Kuna watu ambao wataondoka, kuna watu ambao washaondoka tayari.
There are some people that have already left. Please, I have come to say, stop pursuing those people.
Tafadhali nimekuja kusema acha kufuatilia hao watu, hao si wa kesho yako.
They don't belong into your future. There are some things that have left.
Kuna vitu ambavyo vimeondoka.
Please, please, may you let go.
Tafadhali, tafadhali, hebu kaachilie vile vitu ambavyo vimeondoka, si vya kesho yako.
Those things that have left, they don't belong to your future. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Those things that have left, the people that left you, many things that happened, they were not meant for your future.
Vile vitu ambavyo vimeondoka, watu waliokuacha, vitu vingi vilivyotendeka havikuwa vya kesho yako.
Rise up and begin building.
Inuka uanze kujenga.
There are people that will not build with